Wengi watu kama wameshtuka hivi, inawezekana kuna watu ambao hawakutarajia kama ingetokea hivi, lakini mwisho wa siku waamuzi wanapanda ndege.
Kwa madudu ya waamuzi ambao yaani wa Tanzania wanafanya hapa, nafikiri ni jambo sahihi sana. TFF wamejivua lawama, bodi ya ligi wamejivua lawama, hata waamuzi wenyewe wamejivua lawama. Unajua hii mechi ya kesho kutwa ni mechi ambayo itakuwa na lawama kuliko mechi zote zilizopita. Amini nakwambia.
Ndio.
Timu itakayofungwa ama itokee sare, kutakuwa na maneno mengi sana. Sasa Ashumu Arajiga ndio angekuwa amekaa kati pale. Baada ya mechi itakuwaje kwake? Lakini hawa jamaa mechi kiisha wanakula mwewe kwao. Nyinyi mtaongea tu, hamtakutana nao tena.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo wameleta waamuzi kutoka nje kujivua lawama. Unajua ile mechi ya Simba na Yanga hii ya kesho kutwa, ile sio mechi tu ya kawaida, ile ni fainali. Yaani ile ni fainali, kombe lipo uwanjani.
Ndio.
Ni sawa sawa na kombe la FA. Yaani msimu huu ni sawa tukisema tuna fainali mbili. Tuna fainali ya ligi kuu, tuna fainali ya FA ambayo inaenda kupigwa Zanzibar Jumatatu.
Ligi kuu?
Kwa hiyo kuja waamuzi wa kigeni kwenye huu mchezo muhimu ni kuondoa lawama na pressure kwa waamuzi wa ndani. Umeona? Nimeona hapo peji moja imeandika Football Planet waliandika Juni 11 kwa wanakumbushia, wanasema waamuzi wa Tanzania kila aliyekuwa anapewa bwana chezesha mechi ya Simba na Yanga naikataa. Yaani wanasema
Ni kweli.
Even hata refa yetu bora
waamuzi
Na inawezekana hata hii
aondoke.
wanasema watu wanaikataa, wanaona mechi
imekataliwa, ndio maana imefikia
Sana jamani.
imekaa kimtego.
huku.
Hii mechi ilikaa kwenye mtego sana. Yaani hakuna mtu ambaye alikuwa anatamani kukutana nayo. Unajua ni mchezo pekee ambao unaweza ukapigwa goli la mita 30 lakini bado baadaye watu wakalalamika.
Kwamba ilikuwa offside, afu imepigwa katikati ya uwanja.
Inapigwa ngoma mita 30 afu watu wanalalamika, bwana hii vipi, mbona ilikuwa hivi? Kwa hiyo ni mchezo mgumu yani binafsi, na ndio maana mpaka sasa bado tunaelekea kupepesa macho. Watu ambao ukimuuliza mtu yoyote ambao wange deserve kupewa mchezo utamtaja tena Ahmed Arajiga, utamtaja Mkono.
Ndio.
Lakini je, wakina nani ambao wanaweza kwenda kuwasaidia? Watachezesha watu wawili tu. Kila mmoja anajua kabisa jinsi gani ambavyo hii mechi imekaa kwenye daraja la pressure. Emmanuel Mwayombo akasema vizuri sana, msimu huu kuna fainali mbili. Fainali ile ambayo itachezeka Zanzibar na fainali hii ambayo ipo hapa Benjamin Mkapa. Na ni mchezo ambao sare kwa Young Africans anakuwa bingwa, ushindi kwa Simba anakuwa bingwa. Ni mchezo ambao umekaa kwenye, yani ni mchezo ambao umekaa kwenye ncha kali ya sindano. Kila muamuzi anafahamu jinsi gani kutakuwa na pressure kubwa sana kutoka kwenye timu zote mbili. Na tunafahamu uhalisia wa waamuzi wetu. Yaani wao waamuzi wa Tanzania tunaofahamu uhalisia wao. Kama hali umetoka kusema ndani ya hatua hapo ya bodi ya ligi.